10.
Wenyeviti wa mitaa zaidi ya 150 katika manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam wamekusanyika kwenye ofisi za manispaa ya Ilala kudai malipo ya posho zao za miezi mitatu baada ya kushiriki zoezi la kuhamasisha wananchi kulipia kodi za majengo. Tupate taarifa zaidi.
Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya wenyeviti hao wamesema pamoja na kucheleweshwa posho zao, lakini wenzao wakiwemo watendaji na madiwani wameshalipwa posho zao, huku wao wakipewa ahadi, ambapo wamedai kuwa manispaa hiyo iliahidi kulipa asilimia 10 ya makusanyo ya kodi kwa wenyeviti hao.
300 ni milioni 30 ambayo wenye viti tunapaswa tupewe kwenye serikali zetu kwa ajili ya gawio ya posho ambayo imetokana na kazi tuliyoifanya. Lakini mpaka sasa tumepata ripoti kwamba madiwani kwenye klasta ile kwa siku moja walikuwa wanalipwa kiasi cha shilingi 100,000. Madiwani wamepokea zaidi ya milioni 3 kwenye klasta ile, kwa maana ya kwamba wamefanya kazi kwa muda wa siku zaidi ya 30.
Lakini la kushangaza, sisi tunakuwa watu ambao hatupewi taratibu za kutosha kwa zile ambazo tunazozifanya. Mfano, leo diwani anachukua hela ambazo yeye kakaa tu, hana taratibu ya ukusanyaji wa hivyo vitu. Leo mtendaji anapewa kama walivyotangulia wenzangu kwamba wanapewa milioni 1 kwa lipi?
Kwa hiyo kikubwa zaidi sisi wao wasipotulipa pesa zetu kwa wakati, na sisi tutawaambia wananchi hii kodi haipo, wasilipe. Kwa hiyo kikubwa zaidi kwamba pesa ya makusanyo ya kodi itapungua kwa kiasi kikubwa sana sana. Kwa hiyo sisi tunachowaomba, kwa sababu sisi tunafanya kazi kubwa sana, kwa hiyo watulipe na watujali, ili na sisi tuendelee kuwasisitiza wananchi waweze kulipa, kwa sababu wenye vitu wa serikali ya mtaa sisi ndio wenye watu.
Hata hivyo, kwa mujibu wa taarifa zilizotufikia baadaye kutoka manispaa hiyo ya Ilala, wenyeviti hao walianza kulipwa posho zao husika. Fauzia Yusuf, Channel 10.